Kuto kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shida kubwa sana. Kuto kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna matatizo mengi sana yanatokea, na ndio maana leo watu wanafanya shirki mbalimbali, wanawaangukia watu. Mtu yuko radhi aliye mbele ya mtu ampigie magoti kwa ajili ya shida fulani tu, unakwenda kumpigia magoti mwanadamu, unamlilia badala ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala akunyoshee huyo mtu, amlainishe ili shida yako ipate kwa urahisi. Wewe unakwenda moja kwa moja kwa kiumbe ambacho kimeumbwa kama wewe, unakwenda kujidhalilisha, unapoteza utu wako. Wengine mpaka wanatoa rushwa za aina mbalimbali, ikiwemo wale wanawake wana ile rushwa inaitwa rushwa ya kutoa mwili wao kwa ajili ya kufikia malengo madogo ya hapa duniani. Watukufu wa Islam, tumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema kama tungemtegemea Allah kweli kutegemea, Allah angetupa riziki kama anavyompa riziki ndege. Ndege asubuhi anaamka anakwenda kutafuta riziki, hana chochote, hana akiba yoyote aliyoweka katika nyumba yake, lakini akirudi ndege taruhu bitana, anarudi hali ya kuwa ameshiba, na harudi na akiba ya kuweka kwamba hii nitakula kesho asubuhi. Asubuhi kesho anaamka anakwenda tena kutafuta. Kama tungemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi angetupa riziki kwa mfumo ambao anampa riziki ndege. Tumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu katika mambo yetu mbalimbali ya hapa duniani. Ibadallah, qala Allah Ta'ala fi al-Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم عافنا واعف عنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.